Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana.
Tuko live kutoka Morogoro Jamhuri, tuko na Mheshimiwa Bumbuli kutoka uongozi wa timu ya Yanga. Leo tunaenda kujua kipi kinaendelea katika maandalizi yao, lakini pia kuna tetesi za mtaani zinazoendelea kwamba mwenyekiti wa Yanga kajiudhuru. Eti Mheshimiwa Bumbuli, tunaomba maelezo kati hapo, baada ya hapo utakuja kutuelezea jinsi ya maandalizi mlivyojipanga dhidi ya wenzenu.
Kwanza nianze na swala la maandalizi ambalo ndio la muhimu sana.
Ndio.
Timu iko vizuri, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ndio.
Kama ambavyo mnaona wachezaji wamecheza vizuri mazoezi, hakuna injury ambayo tumeipata.
Ndio.
Na mazoezi ya leo hayakuwa ya nguvu sana kwa sababu tumecheza mazoezi ya kiufundi zaidi kuhakikisha kwamba tunauzoea tu uwanja, namna ambavyo tutacheza na mengine madogo madogo, lakini timu iko vizuri, wachezaji wote wako salama na mwalimu anasema kwamba anawaheshimu Mtibwa, ni timu nzuri na anajua mechi hizi mbili za mwisho kila timu inahitaji matokeo, na sisi kama Yanga tunahitaji matokeo pia ya kuweza kutuweka katika nafasi ya pili, lakini pia kumaliza kwa heshima mbele ya mashabiki wetu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hili ndo ambalo linafanyika na mpaka sasa hivi majeruhi tuseme mtu ambaye anahakika atakosa mchezo wa kesho ni Metacha Mnata ambaye ana malaria, lakini tupo naye katika safari.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo anaendelea vizuri na amepumzika leo, manake na kesho hatakuwa na mikiki mikiki.
Ndio. Ndio.
Kwa kesho kutwa tunaamini wakati tuko safarini afya ikiimarika anaweza akatumika kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Lipuli.
Ndio. Namu Kibumbuli, tunaomba utuelekeze. Umetuambia kwamba Namtacha ni mgonjwa. Mheshimiwa, tunaamini kabisa kwamba maandalizi yenu ni mazuri, lakini pia unatuambia kwamba Natamtacha ni majeruhi, na una uhakika kiasi gani kuhusiana na huyu goalkeeper mnayemtegemea?
Kwa timu inasajili makipa kwa sababu wana uwezo. Yanga sio timu ya kubabaisha kwamba tuchukue makipa ambao hawaeleweki.
Ndio.
Makipa wote kwanza ujue Metacha ni national team goalkeeper, lakini pia Ramadhani Kabwili ni kipa wa timu ya taifa pia.
Yes. Ndio.
Faruku ni kipa wa timu ya taifa ya Kenya.
Ndio.
Huyu hapa mdogo under 20 ni kipa wa under 20 wa Yanga na tunamwamini. Kwa hiyo tumekuja na makipa wote kwa sababu wanaaminiwa. Uwezo ukaja Yanga kama ni kipa wa kubabaisha. Kwa hiyo tuna uhakika na makipa wetu, tuna uhakika na wachezaji ambao wanaingia Yanga. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Na Kibumbuli, labda utuelekeze labda kuhusiana na tetesi zinazoendelea zinazowavunja shabiki wa Yanga, wanavunjika moyo kuhusiana na tetesi kwamba mwenyekiti kajiuzuru. Unalisemeaje hilo? Na imewavunja shabiki wa Yanga kwa ajili ya mchezo kesho, wanakuwa na stress kabisa kwamba mwenyekiti wao kajiuzuru. Labda unalisemeaje hilo?
Niwaambie mashabiki wa Yanga kwanza wasiwe na wasiwasi. Mwenyekiti yupo, anaendelea na shughuli zake kama kawaida, kama jinsi ambavyo wanachama wa Yanga walimwamini atekeleze majukumu yake ya kuihudumia Yanga, anaendelea kuifanya kazi hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti yupo, anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida, hajajiuzuru. Ni tetesi, ni habari za uzushi za mitandaoni ambazo zimelenga tu kuzua taharuki kwa mashabiki. Kwa hiyo naomba mashabiki wazipuuze na waendelee na majukumu yao. Mwenyekiti bado yupo na hivi ninavyozungumza leo alikuwa na kikao muhimu sana kuhusiana na masuala ya mabadiliko na watu wa La Liga. Kwa hiyo anaendelea kutekeleza majukumu yake ya kitimu na klabu kama kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo yupo na kila jambo linakwenda vizuri.
Na tumeona timu katika klabu ya Yanga kumekuwa na rotation kubwa kwenye kikosi. Leo tunaona kikosi hiki kinakuwa wanaingia wachezaji hao, lakini na ni mechi inayokuja inaingia kikosi kingine. Hiyo imekuwa inawapa vigumu sana timu ya Yanga kuweza kupata ushindi. Je,
Hiyo ni kwa sababu wewe umeona hivyo, lakini mimi sio mtaalamu wa kufanya rotation. Mimi mtaalamu wa habari. Mwalimu akiamua kufanya rotation maana yake yeye ndo anajua kwa sababu gani amefanya rotation. Na sidhani kama ndo imekuwa inakupa ugumu, inatupa ugumu kupata matokeo. Kama kuna wachezaji wagonjwa, kwa nini usifanye rotation? Kwa hiyo rotation inatokana na kitu ambacho kinafanyika kwenye training field. Kwa hiyo si swala ambalo naweza kulijadili kihabari au naweza kujadili kiuchambuzi nikakwambia linatokana na nini. Kwa hiyo kama hapa mwalimu ameangalia kuna watu hawako fit 100%, kesho maana yake hata kama walikuwa kwenye mchezo wa Mwadui hawatakuwa na nafasi ya kucheza.
Hassan Bumbuli katika benchi la ufundi, inaonekana kuna sura baadhi hazionekani na kuna mengi yanazungumzwa. Wewe ndo afisa habari, mmojawapo akiwa ni Mkwasa pamoja na Peter Manyika, labda kuna lipi ambalo linaendelea?
Kama ilivyo kwa wachezaji wengine ambao hawakuja hapa, kina Haruna Niyonzima ambao wana dharura zao na wao wana dharura zao. Kwa hiyo haya ya mtandaoni acha yazungumzwe mtandaoni, tutakaa tutatolea taarifa rasmi itakapokuwa ina lazimu. Sasa hivi tuna concentrate na mechi mbili, hatuwezi concentrate na habari za mtandaoni kila inayozungumzwa.
Wasikilizaji.